Mimi naitwa Silvano Kaela na nikukaribishe katika sehemu ya mazungumzo, na katika mazungumzo naye hapa Edson Sosten kutoka TAMWA, lakini pia ninaye Ali Bakari, yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na miongoni mwa tutakayozungumzia leo tutaangalia 2020, tutaangalia masuala ya miundombinu kuelekea 2020, sasa kwenye masuala ya uchaguzi, namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha miundombinu kuelekea 2020, lakini pia tutagusia yale yaliyopita katika uchaguzi wa mwaka 2015, huku tukiangalia makundi mbalimbali kwa upande wa vijana, walemavu pamoja na wanawake. Uzuri tunaye Edson kutoka TAMWA kwa sababu TAMWA wamekuwa wakifuatilia sana mambo haya ya uchaguzi, kufanya tathmini mbalimbali, huku wakiwa na washirika wao UN Women, kwa kuangalia, kwa kutoa ushauri na vitu gani ambavyo serikali inatakiwa ivifanye kuelekea 2020 ili kuweza kutatua changamoto ambazo zimeweza kujitokeza. Edson, karibu sana. Ali Bakari, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Labda kwa kuanza tu, tumeona Edson, TAMWA wamekuwa wakiwa na washirika wa UN Women katika masuala mbalimbali. Inawezekana hayo masuala mbalimbali ni wakati wa mtazamaji anataka ayafahamu. Mna ushirika gani na hawa wa UN Women na kuangalia mambo gani hasa?
Kwanza kabla ya uchaguzi, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kilifanya mafunzo mbalimbali, semina mbalimbali kuwajengea wanawake uwezo wa kugombea, kwamba nao wanaweza waende majimboni, waende kwenye ngazi ya kata, wagombee nao kama wanaume. Kwa hiyo walifanya mafunzo mbalimbali, semina mbalimbali, warsha mbalimbali ili kuwajengea uwezo. Lakini pia wakati wa uchaguzi tulifanya semina mbalimbali na tukaona kwamba kweli kuna matokeo mazuri, kwa sababu wanawake ni kweli wengi walijitokeza wakati kwenye kugombea nafasi ya udiwani, ubunge, ukizingatia kwamba huko nyuma, mfano mwaka 95, mwaka 1995 wanawake 8 tu ndio ambao walichaguliwa kama wabunge kuingia kwenye bunge la muungano. Sasa lakini kidogo sasa hivi tunaona asilimia imepanda kidogo tofauti na zamani. Kwa hiyo kwa kushirikiana na UN Women tulikuwa tumefanya tathmini mbalimbali kwamba jinsi gani wanawake wanaweza wakapambana, tukatekeleza ile 50 kwa 50 kama ilivyoadhimiwa kwenye mkutano wa Beijing China mwaka 95. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, lakini sasa hivi tunachofanya na UN Women kwa wakati huu tunaangalia tathmini kwamba vitu gani ambavyo vilitokea ambavyo vilisababisha ile asilimia 50 kwa 50 bado haifiki. Kwa hiyo tunaangalia vile vikwazo, tunafanya tathmini kidogo ili tujue kwamba tufanyeje kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa hiyo baada ya uchaguzi tu kuisha, tumeanza tathmini fupi kuangalia vile vikwazo ambavyo vilitokea wakati wa uchaguzi, vitu gani ambavyo vilikwamisha ile asilimia, kwa sababu asilimia bado ni ndogo sana. Sio kama ni kubwa, ni ndogo sana ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya tathmini tu fupi kuangalia vile vikwazo ambavyo vilitokea. Baada ya tathmini pia tunaangalia pia mapendekezo ambayo wanatoa wadau mbalimbali kwamba tufanyeje kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Kuna makundi niliyaorodhesha hapa, kuna walemavu, vijana pamoja na wanawake. Inawezekana hata wazee pia wakawa wamesahaulika, lakini nyinyi tathmini hii mnaangalia makundi gani kati ya haya ambayo niliyoyataja hapa?
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA huwaga kinadili sana na masuala yanayohusu wanawake. Lakini hapa pia tumejumuisha wa vijana na walemavu, kwa sababu hao ndio wamekuwa wahanga wakubwa sana wakati wa uchaguzi. Changamoto nyingi zimekumbana nao wakati wa uchaguzi. Kwa sababu ukiangalia changamoto nyingi ambazo zimetokea, tuseme changamoto nyingi sana zimewakumba wa mama. Kwa sababu labda nitaje tu baadhi ya changamoto kama muda unaruhusu.
Labda kabla ya kuanza kutaja changamoto, inawezekana kwamba ukamjibia Bwana Ali Bakari. Ali Bakari yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mara nyingi tumekuwa tukimtumia hapa kwenye mazungumzo kuhusiana na mada mbalimbali. Lakini pia ni kijana ambaye ameshiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Labda uanze wewe Ali Bakari kutoa tathmini fupi kwa upande wa vijana ndani ya mwaka 2015.
Tukizungumzia uchaguzi wa mwaka 2015, vijana walikuwa na hamasa kubwa sana ya kushiriki katika uchaguzi ule, na haswa nikizungumzia katika upande wa kampeni. Vijana walishiriki sana na walifuatilia sana kampeni za uchaguzi wa mwaka ule. Lakini pia vijana hawa walikuwa wapo karibu sana na vyombo vya habari katika kipindi chote kile cha kampeni, takriban siku 60 na kadhaa hivi. Lakini tatizo ambalo lilijitokeza kwa kiasi kikubwa kwa vijana ni kwamba vijana hawa walikosa elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya siasa katika nchi yetu. Na niseme tu kwamba watu wengi ama Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia siasa haswa kipindi Cha kampeni tu ambacho kimsingi hakizidi miezi miwili. Sasa katika miaka 5 alafu kisha unapata siku ama miezi miwili tu ama siku zisizozidi miezi miwili kutambua siasa za nchi ya Tanzania, kumtambua mwanasiasa ama kutambua chama fulani, inakuwa ni muda mchache sana sana. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba vijana walikuwa wana hamasa kubwa, lakini walichokuwa wanakifuatilia, walichokuwa wanakishabikia, walikuwa hawakifahamu. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Edison, sasa tukirudi kwa upande wako, Ali Bakari yeye ni kijana ameshiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. Sasa wewe nyinyi mmefanya tathmini. Tathmini zinasemaje kuhusiana na vijana kwenye ushiriki wa uchaguzi mkuu?
Kama alivyosema Ali Bakari kwamba vijana walishiriki kwa wingi, wito ni mkubwa kwa sababu ukiangalia vijana ambao walijiandikisha kwenye kupiga kura walikuwa ni wengi sana, zaidi ya milioni 12. Kwa maana kwamba wavulana ambao walijiandikisha walikuwa zaidi ya milioni 6 laki moja na, wakati wanawake walikuwa ni kama milioni 6 laki saba na laki saba na. Sasa hii ni asilimia kubwa sana, ukijumlisha hapo utakuta kama vijana walikuwa kama zaidi ya asilimia 50 ya walijiandikisha. Lakini sasa changamoto ambayo walikumbana nayo sana kubwa ni ile kwamba vijana walikuwa wanatumika kwenye mihemko ya kisiasa, wanatumika kwa sababu ni vijana, walikuwa labda wanapewa chochote kitu kwa sababu tu ya ujana wao, kwa sababu tu wanaonekana kama watu ambao ni kundi kubwa. Kwa hiyo wanatumika kwamba kwa vile ni kundi kubwa wanatumika, labda wanapewa chochote kitu kwamba tusupport kundi hili hapa. Na tuliona mifano mingi ilitokea, vijana walikuwa wanakusanywa, wanapelekwa sehemu fulani, wanapewa kidogo chochote kitu, wanapewa hela ya maji ya chai ili wamsupport mtu fulani kwa sababu ni vijana. Lakini pia kuna vijana ambao walinyang'anywa kadi zao na wazazi wao kwamba wasiende kupigia kura chama fulani kwa sababu mzazi ni chama fulani. Sasa mzazi anataka, anamwamuru mtoto wake akapiga chama fulani ambacho anashabikia. Kwa hiyo lakini pia tatizo lingine kwenye kujiandikisha, tuliona kwamba vijana wengi pia sana sana wale ambao wanasoma vyuoni hawakujiandikisha kwa sababu wakati wa kujiandikisha walikuwa wako vyuoni, wakati wa kupiga kura wanakuwa washarudi nyumbani, wako likizo. Kwa hiyo wengi pia walikosa fursa ya kushiriki uchaguzi vizuri kwa sababu wanahudhuria kwenye kampeni, lakini si kwa kupiga kura hawakuenda kwa sababu hajiandikisha. Na hamna utaratibu maalum ambao ulitengwa kwamba kwa sababu vijana wao wako shuleni, ile tarehe 25 watafanyaje? Tarehe 25 imefika, vijana wameshiriki kampeni vizuri, lakini kwenye kituo cha kupiga kura hawawezi kwenda zaidi sana, wanasubiri mtaani ili washangilie tu basi, lakini ile kushiriki kwenda kupiga kura wachague kiongozi ambaye wamtakaye, hawakupata hiyo fursa.
Labda nikirudi tena kwa Ali Bakari, changamoto ya rushwa kwa vijana ilikuwa na kubwa kiasi gani kwa upande wako wewe ulivyoona?
Changamoto ya rushwa, siwezi nikatoa takwimu moja kwa moja kwa sababu hakuna utafiti ambao umefanyika kusema kwamba labda ilikuwa kwa kiwango hiki, lakini kwa sababu mimi ninaishi katika jamii hizi hizi ambazo vijana hawa wanaishi, nilikuwa nikizishuhudia ama nikiona baadhi ya vijana wakitumika, kwa maana ya kwamba wakipewa hivyo kiasi cha pesa, na ni kiasi kidogo sana cha pesa, na hicho ndio kilicho, na kilikuwa aina tofauti tofauti za hizo rushwa ambazo unaweza kuzungumzia. Zinaweza zikawa za pesa ama zinaweza zikawa hata za vinywaji tu. Walikuwa vijana wanaweza wakapewa na wakahamasika kufanya maamuzi kwa upande fulani. Na kama nilivyosema awali kwamba vijana hawa wengi japokuwa walikuwa wana hamasa kubwa ya kisiasa, lakini walikuwa hawajui, yani hawana ule ufahamu mkubwa sana wa siasa. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuwarubuni na kuwafanya wafanye kitu fulani ama wakubali mambo fulani, hata kama yale mambo yalikuwa yana madhara kwa mustakabali wa maisha yao. Kwa hivyo hii ilikuwepo hiyo changamoto, na hii ndio iliyopelekea baadhi ya vijana kushindwa kufanya maamuzi sahihi, na hata wengine kujikuta mwisho wa siku sasa ameshabikia upande fulani, lakini ule upande si kwamba alikuwa anaupenda. Kwa hivyo siku ya kupiga kura anashindwa hata afanye nini, mwingine anaamua tu kubaki nyumbani sasa. Yeah.
Labda nikirudi tena kwa Edison, tathmini nyinyi mmefanya hasa kwa maeneo gani?
Ukimaanisha kwamba
Nikimaanisha kwamba kuna Kigoma, kuna Morogoro, kuna Dar es Salaam, kuna Tanga. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi.
Kwa chama cha waandishi wa habari wanawake sana kinatumia sana vyombo vya habari katika kufanya tathmini zake. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutumia magazeti, kwa kutumia vipindi mbalimbali vya redio, television, tunasikiliza, tunasoma, tunafanya yule uchambuzi wa wanaita uchambuzi wa maandishi, content analysis au wa vipindi. Kwa hiyo tulichambua kuanzia wakati ule kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, na kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi. Sasa kwenye kupitia vile vyombo vya habari ndio, kwa sababu vyombo vya habari ndio kila kitu.